Matokeo mazuri katika mashindano ya riadha ya kitaifa kwa idara ya polisi, huku Asbel Kiprop akishinda dhahabu katika mbio za mita 1500 naye Janet Kisa akichukua ushindi upande wa kinadada. Julius Yego aliendelea kutawala katika mashindano ya urushaji mikuki aliposhinda dhahabu kwa urahisi katika mashindano hayo.
Mashindano ya riadha ya kitaifa kwa idara ya polisi yaliingia siku yake ya tatu na ya mwisho hii leo, huku wanariadha waliobobea wakijitosa uwanjani Kasarani. Vincent Yator aliendeleza matokeo mazuri kwa kuchukua ubingwa katika mbio za mita 10,000 na 5,000 kwa mpigo. Katika fainali ya mbio za mita 5,000, Yator aling'ang'ana na kumaliza katika muda wa dakika 13 sekunde 43.09.
What I'm focusing now in Oregon, Prefontaine in America next month.
Upinzani ulikuwa mkali katika mbio za mita 5,000 na 1500 upande wa kinadada kati ya Janet Kisa na Margaret Chelimo. Kisa alifanikiwa kuibuka na ushindi katika mbio zote huku Chelimo akiridhika na nafasi ya pili. Bingwa wa dunia katika mbio za mita 1500 Asbel Kiprop alinyakua ubingwa katika mbio hizo alipofika kwenye utepe baada ya dakika 3 na sekunde 40.2. Abednego Chesebe alimaliza wa pili naye Collins Cheboi akaridhika na nafasi ya tatu.
Looking forward to opening the league in a good way and also hoping to have a good season.
Julius Yego alinyakua dhahabu katika mashindano ya urushaji mkuki aliporusha umbali wa mita 78.29, mita 14 zaidi ya Fred Kogo aliyeshinda nishani ya fedha.
For the level of competition to improve, we need people to have a very good training, really focus, and that's the main thing. For me, I will not say maybe I can help people to improve their performance, but it's so individual, you will improve your performance depending on what kind of training you're doing.
Baadhi ya wanariadha walitumia mashindano hayo wakijiandaa kwa mashindano ya mchujo ya kitaifa na pia Olimpiki. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Gor Mahia walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Sony na kupanda hadi nafasi ya 6 kwenye jedwali. Kwingineko, mechi baina ya AFC Leopards na Ulinzi ilisimamishwa baada ya mashabiki kuzua rabsha baada ya timu ya Ulinzi kupewa penalti. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.